Mwalimu anapaswa kutengenezewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, aboreshewe maslahi ya kwake, ili akitaka kuanzisha shamba aanzishe mwenyewe, akitaka kwenda Dubai aende mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Nia inawezekana sio mbaya, ni motisha kutaka kumotivate walimu wa mkoa wa Mbeya.
Yeah. Yeah.
Kwa nia wala haina tatizo, lakini kwa nini mwalimu hawezi kwenda Dubai mwenyewe?
Mm.
Yaani kwa nini mwalimu hawezi kwenda Dubai mwenyewe?
Hela.
Kwa hiyo changamoto za mwalimu haziondoki kwa kupelekwa Dubai. Kuna mkuu wa mkoa pia wa Dar es Salaam aliwahi kuzungumza siku moja akifurahishwa na walimu kwenye mkoa wake, akasema washonewe suti. It was the same story.
Yeah.
Kwamba tukisema walimu tuwashonee suti, kwa nini tusiwawezeshe wakashone suti wao wenyewe? Kwa hiyo kama nchi kuna sehemu ambayo mimi huwa naheshimu sana juhudi na jitihada za serikali kwenye harakati za kuondoa ujinga, kutufutia ujinga tuliokuwa nao kama wananchi. Lakini nchi yetu kama kuna kitu ambacho kimtazamo sijawahi kukubaliana nacho ni kuzalisha shule nyingi na kuzalisha walimu wengi. Matokeo yake kuna namna ambavyo tunashindwa kuwapa walimu maisha bora kwa sababu ni wengi mno. Kuna muda tunashindwa kupata ile quality elimu iliyo bora ni kwa sababu tuna namba ya wanafunzi wengi, tuna madarasa mengi, tuna shule nyingi. Hii elimu ambayo ni rasmi sio lazima kila mtu aipate. Wako watu wachache sana, the brightest, ambao wangeweza kuipata. Kina sisi tukaenda katikati, kuna vitu vingine vya kufanya. Kwa kuna namba kubwa sana ya walimu, kuna shule nyingi sana, kuna wanafunzi wengi sana, na sisi tunaamini wote wanapaswa kupita kwenye mfumo rasmi wa elimu. Matokeo yake mwalimu, tunazalisha walimu ambao hawawezi kujipeleka vacation Dubai. Yaani inabidi badala sasa ya kuwawezesha kutatua changamoto zao, kuwa empower, inabidi muwalipie nauli.
Inabidi mwalipie nauli.
Okay, watoto wao wakitaka kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri mzizi wa fitna ni kuboresha maslahi ya walimu wao wenyewe.
Au akisharudi mwisho wa siku inakuwaje?
Wakitaka sio Dubai tu, mbona ziko sehemu nyingi, anaweza kwenda Istanbul, akaenda
Yeah. Au Maldives.
Maldives au Ibiza.
Maldives, unanielewa, akaenda Ibiza.
Yeah.
Yaani mwalimu sio, what is Dubai? Tumwezeshe mwalimu, yani tuboreshe mazingira ya mwalimu, aboreshe maslahi ya kwake, aweze kwenda Maldives mwenyewe.
Jana na leo. Jana na leo.